Nairobi. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Kwingineko, baadhi ya walimu wa shule za sekondari msingi maarufu Junior Secondary School wametoa hisia mseto kwa kile ambacho wamesema ni mapendeleo na mbinu ya kuwakandamiza. Wakizungumza baada ya kuzuiliwa kushiriki kwenye mafunzo kuhusu mfumo wa elimu ya CBC, walimu hao wamehoji kuwa wanashinikizwa kufunza masomo katika mtaala wa umilisi wa CBC, masomo ambayo hawakuyasomea chuoni. Wameitaka serikali kupitia Wizara ya Elimu kuboresha hali yao na kufadhili miundo msingi ya shule.
CS Machogu.
We got a letter from Semester telling us to attend training by 11th. By 11th we were here is when we got the information that the training was no longer coming forth and we were forced to go back. Today we've come back and the information they are giving us is so discriminative. Above all, schools are not well represented. There are some schools which do not have any representation in the training. No teacher who is teaching science who is in the room.
CBC is supposed to be integrated with the ICT. We don't have internet. We don't have the resources for it. We don't have computers. We don't have laboratories. What are they going to do about that? Think about that child that we are training in that class.
Are we going still to teach these students the sciences, the maths, and yet we are not equipped? What kind of generation are we going to produce? What kind of students we, being the pioneers of JSS, are going to produce?
Baadhi ya viongozi wa kidini chini ya